Karibu mwana michezo, tuzungumze michezo, na leo hii tunazungumza michezo kutokea hapa ulipo uwanja wa manispaa ya Kinondoni KMC Complex, na nyuma yangu ni basi la klabu ya Yanga ambalo linawasili hapa na baadhi ya nyota mbalimbali ambao leo hii tutakwenda kushuhudia mchezo wa kirafiki Young Africans dhidi ya Fountain Gate FC kwenye uwanja huu wa KMC Complex hapa Mwenge. Hatujapata nafasi kwa muda mrefu ya kushuhudia kwa macho yetu Mpenja TV kuhabarisha nyota wapya ambao wameingia, lakini leo hii tutakwenda kupata nafasi ya kwenda kuwatazama. Mimi naitwa Latifa Anafi, ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Usisahau tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Simba la Mikeka. Nazungumzia kampuni bingwa ya kubashiri ambayo ni Leon Bets. Kwa mkwanja wa anniversary hivi sasa inakupa nafasi ya kushinda mara mbili, kwa maana ya kwamba ukishinda shilingi 50,000 basi Baraka atakuongezea shilingi 50,000 kwa kutembea na ile promo code ya namba 444 ama 44. Namna hiyo unakuwa wa kwanza kuondoka na mikeka, na tunasema kwamba Leon Bets ni Simba la mikeka. Hili ni basi la klabu ya Yanga linawasili hapa kwenye uwanja wa KMC Complex tayari kwenda kuishuhudia mechi ya kirafiki Young Africans dhidi ya Fountain Gate, timu ya meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe, lakini pia na semaji Isa Mbuzi alisema kwamba tutakwenda kuona mipasi ya ajabu kwa kuwa kuna wimbi kubwa la nyota kutokea pale nchini Nigeria, lakini pia tutakwenda kuona nafasi kwa mara anaonekana hapa Musa Bala Conte wakiwa wanawasili hapa kwenye uwanja wa KMC Complex. Anaonekana hapa nyota mpya kabisa wa klabu ya Yanga Musa Bala Conte akiwa anawasili, lakini pia akiwa sambamba na Mohamed Doumbia ama Mo Doumbia. Ukumbuke mwanamichezo, Musa Bala Conte alikuwa ni miongoni mwa nyota wa awali kabisa kuweza kufungulia dirisha lile la utambulisho. Celestine Ekwa yuko hapa KMC Complex tayari kwa kuishuhudia mechi ya kirafiki Young Africans dhidi ya Fountain Gate. Celestine Ekwa huyo ambaye ni ingizo jipya kabisa kuelekea msimu wa 2025 2026, ikiwa ni mechi ya kujipima nguvu. Tuliona wananchi wakiwa pale Rwanda wakicheza dhidi ya Rayon Sports uwanja ule wa Mahoro na kupata ushindi. Hivyo ni miongoni mwa zile mechi za kuendelea kujiandaa ili tu kujiweka sawa sawa kuelekea kwenye msimu mpya wa 2025 2026. Djigui Diarra anaonekana hapa akiwa anawasili KMC Complex. Anaonekana pia Ninju, bila kusahau Koumeji Kouma, lakini pia bila kumsahau Pacome Zouzoua, naye ni miongoni mwa nyota mpya kabisa ambaye ametambulishwa kwenye klabu ya Yanga. Frank Assinki kutokea pale Singida Black Stars, naye pia ni miongoni mwa nyota ambao wako hapa KMC Complex tayari kwa mechi hiyo ya kirafiki. Andy Boyeli, Edmund John pia akiwa anawasili hapa. Huyu ni Andy Boyeli miongoni mwa ingizo jipya la klabu ya Young Africans kuelekea msimu mpya wa mashindano wa 2025 26. Wapo wale ambao walishuhudia mechi ya kirafiki pale Rwanda. Alikuwa ni miongoni mwa nyota ambao waliweza kufunga bao kwenye mchezo ule wa kirafiki, lakini pia watakwenda kushuhudia hapa kwenye mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya Fountain Gate, watakwenda kufanya mambo gani ikiwa anavalia jezi nambari 9. Kama ambavyo alizungumza meneja habari na mawasiliano ni kwamba Pacome Zouzoua sasa hivi ni atakuwa anavaa jezi nambari 10, lakini pia Andy Boyeli akiwa amepewa jezi nambari 9. Hivyo basi unaweza ukaona moja kwa moja Pacome Zouzoua amekwenda kuirithi ile jezi namba 10 ambayo ilikuwa ikivaliwa na MVP wa msimu uliopita ambaye ni Stephane Aziz Ki ambaye ametimka kutoka Young Africans kwenda pale Wydad Athletic Club ambayo ndio anachezea hapo mpaka hivi sasa baada ya Muda mrefu mwanamichezo, tumerejea tena hapa kwenye uwanja wa KMC Mpenja TV. Tumefika hapa, mimi ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trend. Kwa pamoja sisi wazungumza michezo, lakini nataka nikupe habari njema za White Skim Wallput kutoka Magic Builders kwa wewe ambaye utahitaji kuskimu ukuta wako usiweze kupata zile fungus, lakini pia kuvimba vimba na kadha nyingine ambazo zitafanya ukuta wako uondoke kwenye ule umaridadi ambao ulikuwa nao. Kwa hiyo tumia White Skim Wallput kwa ajili ya kujilinda na kuvimba vimba kwa ukuta, bila kusahau kutumia G-Boost Energy Drink. Bana wile anahakikisha kila sehemu ambapo ninakwenda, basi nikiona hisi uchovu uchovu fulani hivi, G-Boost Energy Drink iwepo, bila kusahau GSM Lemon Pop iwepo, lakini pia GSM Water, kwa sababu ni maagizo kutoka kwa bosi. Bosi amesema tukate kiu, tukate kiu, tukawa tunaendelea kushuhudia namna ambavyo klabu ya Yanga ama nyota wa klabu ya Yanga wakiwa wanawasili, na hapa GSM Water imetaradadi kwelikweli. Wewe unaweza kuonyesha GSM Water imetaradadi kwelikweli hapa kwenye uwanja wa KMC Complex, lakini kubwa zaidi ni kuelekea kwenye mechi ya kirafiki Young Africans dhidi ya Fountain Gate FC.
Nimekuletea wewe hiyo. Mimi nimetoka kwenye bajeti ya ofisi.
Tulia. Tuachie sisi. Kitu kimeng'oka.
Sifa unaingia. Nimekuletea wewe hiyo. Mimi nimetoka kwenye bajeti ya ofisi.
Sitaki hiyo ni bajeti yako. Wewe usiniingize kwenye bajeti ambayo sina laki banana. Tulia. Tuachie sisi. Kitu kimeng'oka.
Sifa unaingia.